Asha Omar Faki ni miongoni mwa wafanyakazi ambao leo tulikuwa hapa uwanja wa watoto au katika ukumbi huu wa ZSSF kwa ajili ya kupata semina ya kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kufanya hivi na
Jamani, mimi na tatizo langu moja tu, story yangu nauza. Takuwa mwaweza nielezea mwezi.
tunaahidi kwamba mafunzo haya tutayachukua na tutayafanyia kazi, ingawa pia ni vizuri mafunzo kama haya wangekuwa wanayatoa kama watu kabla miaka 5 hivi ya kustaafu au 3, ili wakaweza kujiandaa vizuri na wakaweza kujipanga vizuri, kwa sababu wengine bado tuna muda kidogo, lakini wengine tayari washafikia sasa kustaafu.
Sijui mnatafuta maisha. Nipe story nauza sharubati mpaka maisha nauza.
Kwa hiyo ukimpa mafunzo leo hana muda wa kutosha wa kujiandaa, lakini kwa kweli mafunzo ni mazuri na yanawaandaa watu wasiwe na hofu na waone kwamba kustaafu ni kitu cha kawaida na waweze kujipanga na kuweza kujipanga, yani kule ambako atakwenda baada ya kustaafu na kujisikia wako vizuri.
Mohamed Ali, mpaka kufikia leo ni mfanyakazi wa Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambaye leo nipo hapa ZSSF kwa ajili ya kupata mafunzo ya matayarisho ya kustaafu. Kwa kweli mafunzo yametolewa ni mazuri, ambao kwamba yanatujenga au yanatutayarisha kwa tunakokwenda, vipi tuweze kuishi bila ya kuwa na stress za maisha kwamba tumeacha kazi. Kwa upande wangu ni washauri wenzangu kwamba kwa sasa ningependa watu wengi wajiunge kwenye ufugaji wa nyuki. Ni ufugaji wa nyuki ni zao lenye faida sana ambalo kwamba kwa Pemba bado hatujalitilia maanani na kuona faida zake. Mtu anaweza kufuga nyuki, anaweza kupata faida kuliko mshahara ambao kwamba unaupata. Kwa mfano, sanduku moja la nyuki ambalo kwamba tunakupa linaweza kuingia asali kama litajaa vizuri lita 25. Kila lita tunaiuza shilingi 30,000. Utafanya hesabu hapo. Lakini nyuki si asali tu. Kwenye nyuki tunavuna kitu kinaitwa bee pollen. Bee pollen, kama tutakuwa tuna maua mengi hapa petu, tunaweza kila siku tatu kuvuna kilo moja. Kwa hivyo kwa mwezi tunaweza sanduku moja tukavuna kilo 20, ambao kwa kila kilo ni shilingi 300,000. Lakini bado kwenye hiyo hiyo, kama tutakuwa na mizinga mengi, kuna kitu kinaitwa sumu ya nyuki ambao kwamba kiko ghali sana duniani. Lakini kuna kitu kinaitwa maziwa ya nyuki, lakini kuna gundi ya nyuki ambao hivi vitu vyote, lakini vile vile yale makapi ya mwisho tunaweza tukatengeza nta, lakini licha ya nta vile tunaweza kutengeneza mvinyo. Kwa hivyo kwenye nyuki hakuna hata kitu kimoja ambacho kwamba kinaweza kutupwa. Lakini waambie ndugu yangu, kwa sasa hivi nyuki ni tiba. Kutafunisha nyuki mmoja ni shilingi 15,000. Nyuki ni tiba, hasa kwa watu waliopata polio, watu wenye mambo mengine mengi tu. Nyuki unatafunishwa kwa utaratibu maalum. Usende mtu ukamfungulia sanduku la nyuki ukamtafunisha nyuki, utamuua. Kwa hivyo kustaafu sio kudorora. Kustaafu ni changamoto ya nini utafanya katika maisha yako. Na mimi naamini kama wastaafu watajikita kwenye shughuli vizuri, basi wanaweza kupunguza umaskini wa kipato. Vizuri zaidi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bado ina taasisi ambao kwamba inatoa mitaji, Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Kuna pesa za Inuka ambazo kwamba watu wote wanaweza kufaidika nazo. Kuna pesa zinatoka TCB ambazo zinatoka kwenye halmashauri zetu na mabaraza ya mji. Hizi ni pesa ambazo kwamba zinagusa makundi matatu ya Wazanzibari waliopo: watu wenye ulemavu 2%, watu wanawake, kundi la wanawake 4%, na kundi la vijana mchanganyiko 4%. Hii tunaita 442. Tukichanganya kwa pamoja yote inakuwa sawa sawa na 100%. Mikopo haya yapo na yanatoka, wala hayana masharti ya aina kubwa tu, iwe ni kikundi kilichosajiliwa kama ni chama cha ushirika, na chama cha ushirika kinaanza na watu 7. Ukitaka kuingia kundi la mwanamke, hakikisha kwamba wewe ni mwanamke kuanzia umri wa miaka 18 hata miaka 1000 kama unayo. La vijana, hakikisha una umri wa miaka 18 mpaka 36, ingawa nasikia wenzetu bara wanakwenda kwenye vijana kwenye miaka 40 kwa sasa. Hiyo ikiwa vizuri na kwetu tutaendelea kuitumia. Kwa hivyo mimi kama mimi na wenzangu wote tukitoka hapa tukienda Wakala Uwezeshaji, Hichi tunachokipata Kiinua Mgongo na wao wakatuongezea mtaji, tunaweza kuimarika kuliko watu wengine wote.